Unaenda kufanya nini? Watu wakafanye nini?
Yes, ndo
Mimi nimepanda hapa kuzungumzia watu wale mapanga, watu wachomewe, matransformer yachomwe, watu mitaa taharuki.
ehe,
Tarehe 28 hakuna kulala, mtaandamana mtake mstaki.
ndo nachokisema sasa. Tuongee kwa namba basi ili na wengine wapate nafasi.
Mimi nateremka chini hapa, endeleeni, maana mimi niko na kazia tu hapa, hamna shida.
Eh, sawa sawa sawa, tuendelee.
Okay, six, naomba nitoe taarifa kidogo hivi.
Mimi nawachia, unasikia? Mimi nawachia muendelee, lakini hapa ikifika endelea tembea naye utamwachia na yeye utamwachia nani hapo juu. Mimi nawachia.
Haina noma. Jamani, iko hivi za ndani nimeisikia kabisa jamani, tarehe 28 ndo mwisho wa kumaliza kampeni, ndo kampeni zinaisha. Aha, Mama Ushungi kampeni yake ya mwisho anamalizia Mwanza. Tunaelewana? Anamalizia Mwanza. Target iko hivi. Anapokuwa pale Mwanza, yeye kajiandikisha kupiga kura Dodoma. Sisi tunaelewana? Kupiga kura Dodoma. Akiwa Mwanza atakuwa na hesabu ya kurudi Dodoma. Lakini pia hiyo Mwanza atapima upepo. Si unaelewana? Nasikia atakaa pale atapima upepo.
It's Foxy.
Yanayoendelea ni yapi? Jamani, aliwasha redio azime.
It's Foxy.
Ndio.
Huyo mama anakuwa lini Mwanza? Maana mimi ninamtafuta akiwa hai au amekufa.
Tarehe 28 nadhani kesho, nadhani kesho.
Mpaka sasa hivi yupo Mwanza, mpaka sasa hivi tunavyozungumza na nyinyi yuko Mwanza mpaka
Aise, huyo mama ninamtafuta huyo mama akiwa hai au amekufa. Mbavu zake kabisa.
usiende peke yako, usiende peke yako, tutakuzika. Acha mihemko. Yuko sasa hivi tunavyozungumza na mnyie, yuko Mwanza sasa hivi, yuko Mwanza.
Kwa umeona? Kwa hiyo yani hesabu yake akimaliza akiwa Mwanza pale, hesabu yake kutoka Mwanza kuruka wapi? Dodoma. Ila unaambiwa kwamba akiwa Mwanza atapima upepo. Si unaelewana? Atapima upepo wa kuingia Uganda au upepo wa kuingia Dodoma kwenda kupiga kura. Sawa? Hizo za ndani. Kumbe jamani, tujue kwamba moja kwa moja huyu mtu yani ameanzisha vita ambavyo haviwezi. Tayari kashakuwa na wenge, tena wenge kubwa la ya juu. Atakuwa Mwanza kesho tarehe 28 hiyo nasema, akiwa na mahesabu kurudi Dodoma, atapima upepo. Je, Dodoma panaendeka au avuke tu boda ya nani ya kuingia Uganda? Kumbe tuelewane hapo. Jamani, vijana wa Mwanza, vijana wa Mwanza, tunaombeni sana. Tunaombeni sana kwa hii mtu support. Tushaongea mambo mengi sana sana sana, huu ni mwezi wa 4, mwezi wa 5. Sawa. Mambo mengi sana jamani, tunaombeni mtu support juu ya hili hapa. Kwa namna yote ile huyu mama, yaani sisi ushindi wetu sisi siku hiyo ni ule wa kwamba kufika masaa matatu manne rais hajulikani yuko wapi. Si mnaelewa? Hivyo ndivyo ambavyo wananchi waga wanapewaga nchi. Masaa matatu manne rais hajulikani yuko wapi, kakimbia taifa, kakimbilia wapi? Hapo taifa waga na Naam.
It fix it fix.
Naam.
Katika mkoa aliojichanganya kwenda, mama yangu mkoa aliojichanganya kwenda eti kumalizia kampeni kwenye huu upepo mbaya Mwanza.
Naam.
Bora angemalizia Dar au angemalizia wapi, Dodoma au Arusha. Mwanza Mwanza yani kiujumla kanda ya ziwa pale Wakurya wapo rundo rundo, Wakurya wapo Mwanza.
Kanda ya ziwa.
Unajua Mwanza imeshikiliwa na Wasukuma na Wakurya na Wajita. Wakurya wapo wengi, yani fujo ya Mwanza yani ni mara mia kimbia pale mara moja.
Kwa wana kondo, yani
Mwanza mapema tu ameshamfikia.
kwa wana kondo hivi jamani, tuombe jamani watu ambao mko Mwanza na hili mnalipinga hili la kuhusu utawala wa huyu mama. Tuombeni mtu support jamani. Hiyo tarehe 28. Kumbuka kwamba tarehe 28 pia sisi pia ni tukio letu. Yaani kitaifa kwamba hii ngoma inaanza tarehe 28. Kwa hiyo tuombe jamani, tarehe 28 huyu mama akimbie nchi. Yaani upepo kurudi Dodoma usiwepo kwa namna yote, yaani mtini jampa jampa, upepo wa kurudi Dodoma usiwepo.
Akae pale pale nani pale pale Mwanza. Kisa apande boda aingie wapi? Aingie Uganda. Nitoke zitasoma kwamba huyu mtu hasomi mazingira Tanzania. Means kwamba amekimbia nchi. Okay, poa. Masaa mawili matatu rais hayupo nchini. Nchi wanapewa watu. Kwa hiyo jamani, kweli kabisa ukanda wa ziwa. Ukanda wa ziwa. Jamani, tunaelewa kwamba ukanda wa ziwa ni watu fulani, yani watu fulani fulani.
Mwanza. Baza Mwanza ni pachafu kuliko hata mkoa wa Mara.
Sawa.
Mwanza ni pabaya.
Umeona?
Hey. Yaani Mwanza ni mura au ni mfate huko Ngoja kwanza, Itifoxi.
Yaani ukanda wa ziwa ni hatari sana. Ukanda wa ziwa ni hatari sana. Naam.
Au nimfate huko huko tarehe 28 nikianzishie huko huko Mwanza.
Naam bless.
Yaani mbona pale patamu nikikutana na wenzangu tuongee lugha moja. Ni hivi mra, takora higa mra, tahete higa mra, tagesho muntu mra. Ukikutana na watu mnaongea lugha moja alafu vichwa mnafanana. Ni weka panga mtu mwilini, weka panga mtu kwenye kiuno, weka panga mtu kwenye jicho, choma mtu kisu cha shingo.
Vipi?
Oya pale patamu ukikutana na wenzako waliopinda. Hey. Mbona hata sababu maji atayaitama.
Yaani ile ndio ambacho tunaitaka.
Maji atayaitama Mwanza.
Ile ndio ambacho tunaitaka sisi kule. Yaani watu wajifyatue akili.
Hey.
Watu 100, 200, 300 wajifyatue akili kwenye mkutano wake atakaofanya pale. Jamani, apande gari aende Uganda. Akafanywe huku namna nini na huyo aliyempa majeshi.
Na eti mtu wa Zanzibar hajawahi kuona kashikashi ya Wakuria na Wasukuma wanavyokiamsha aende Mwanza. Yaani pale ndo atakimbia na helikopta saa 2 asubuhi. Mwanza kwanza usiku. Wakijua yuko pale alafu kinuke nchi nzima taharuki zianze usiku. Hey, mapema tu mbio.
Unaona?
Kwanza mimi bro, unasikia? Unasikia mra?
Ndio.
Yaani mimi nikigundua kama yuko pale naweza nisije da. Nishukie pale moja kwa moja nikutane na wale tulio. Unajua haya mambo yanahitaji tupinde akili na tuwe makatili. Hii nchi ili tuirudishe, tuwe makatili kama wao, maana wao ndio wametuonesha ukatili. Hii nchi ili tuipate mpaka tuoneshe ukatili.
Ndio.
Mimi bwana, mimi mambo haya, mimi sijawahi kuua mtu. Lakini mimi nishaitoa mtu mkono. Ninavyowaambia mimi sideshi, siongopi. Mgodini huko tulikuwa mgodini Nyamongo huko. Kuna msenge mmoja huyo tuko ndani ya duara chini, chini ya ardhi. Unajua kule mgodini chini ya ardhi huko mnaenda umbali wa nguzo kama 3. Tuko huko tunachimba, mimi nikaotea kama kizahabu hivi. Kuna mjinga mmoja akaja akanikata mgongoni. Anaitaka na ile dhahabu. Sasa kwa mvutano tulikuwa grupu sisi tulikuwa kama wanne. Nika story kadogo tu nakamaliza chapo. Tulikuwa wanne. Halafu wale waliotuvamia walikuwa 6. Wenzangu wakaniambia, mimi ndo nilikuwa mdogo, wakaniambia bro, wewe umetoka kumaliza shule muda si mrefu. Nilikuwa nimemaliza form 4. Nundo utafutaji. Ukideshi unakufa. Yaani ukiinua panga usirudishe. Ukirudisha mdogo wetu umekufa. Huyo mjinga amenikata mgongoni afu katokea kwa mbele hivi, akaniwekea mkono kama na gadi, nikamtisha akaweka mkono wa kushoto kama na gadi, mkono wa kulia ameshikilia panga. Sikudeshi bro. Niliweka panga mkononi, ile panga mkono kaenda pembeni, alikuwa ameshikilia huo mkono wa kushoto tochi, maana kule ni giza. Mkono kaenda pembeni na tochi yake, panga likabaki kichwani kwenye utosi. Nikang'oa panga lile, watu wakamwagikana, tukapata njia tu, ila nilitoka niko hoi, maana damu zilitoka nyingi na harama 3 za panga. Kwa hiyo ninavyowaambia kwamba sideshi sideshi kweli, yani nikipata mpenyo wa kuonesha mwanaume ninavyokata. Nyinyi vijana wa da, ndio maana najiuliza hapa kama yuko Mwanza, nikashukia huko kwa Mwanza nikakutana na waliopinda wenzangu. Tuvute kwanza bangi alafu tuanze show.
Yaani kaka Tanzania.
Tukipata nchi tukitulia vizuri, kwanza nchi kirudi mikononi mwetu, mimi niwekeni tu jeshini huko. Mnipe hata nyota moja tu nikae huko nifundishe watu ujasiri. Alafu watoto wakimaliza form 4 wote leteni jeshini huko niwafundishe. Hatutaki kizazi cha kina nani nani cha kina Mwijaku, cha kina Ankotimo Mdimpozi. Hatutaki. Nchi kitaka kupitia kashikashi kama hizi, mkiwa wajinga wajinga kama kina Mdimpozi, mnakuwa waoga kuitetea nchi yenu. Kazi kutega tu viuno tu, mnawekelewa mnapelekewa miti na wanaume wenzenu. Muda wote kufuata wanaume nyuma ya Mdimpozi. Jinga mjinga tu mmoja. Endeleeni brother, endeleeni. Mimi niko na kazi hapo hapo kwamba watu wa Mwanza kama mko hapa, kinukisheni taharuki usiku mapema.
Yaani watu 100, yani watu wetu kwamba watu 500 kule mkusanyiko ule. Kipekee kule mikoa gani sasa haidhibiti wale vijana kadhaa ambao sema wanafanya vurugu. Sasa hapo akimbie jukwaa. Mwanza, ukanda wa ziwa.
Huyu mama akimbie jukwaa na taifa.
Karusha kisu. Naam.
Jason, zima hiyo TV inaleta sound fulani hivi ina distract watu.
Yes sir.
Ungezima TV uongee tu kwenye nani kawaida.
Ah, poa. Zima zima zima. Vaa basi mic, vaa ila nile, vaa pods. Sasa haya basi chomoka kuchaji. Haya samani asingoja na nani. Unasikia sasa? Unasikia Tanzania? Hakuna hivyo visu ni vya muhimu sana kuingia navyo kwenye maandamano, na ni kwa sababu ya wale watu ambao wanakuja kutu attack eti live, mtu anakuja na kubeba na kupiga kwenye gari.
Ya wanawake.
Au tuna
Wanawake mimi wamenichekesha sana juzi. Eti mtakuja na maji.
alafu Tanzania kitu kingine. Unasikia Tanzania ikifika mchana saa 8 saa 9 tukiwa tumeishiwa petroli tunavamia sheli, tukiwa watu laki ngapi tunavamia sheli, tunajipimia mafuta tunaotaka.
Wako wewe Asheri, ole wako Asheri, tuambie huna mafuta. Tukuku tunasema huna mafuta.
Ana yani ni yeye na nani anaungua. Kwa hiyo ni swala la mafuta, tutumie mafuta asubuhi, ikifika mchana tunajua tutakuwa tumeshakuwa wengi, tunavamia sehemu yoyote tunaotaka kuchukua mafuta, kuchukua diesel, kuchukua chochote tunachokitaka kwenda kuchoma. Kwa hiyo swala la petroli mimi naamini litakuwa liko wazi kabisa hilo. Kulipua visima ni kawaida, tutalipua. Kwa sababu tukisha yani issue ni kuwa tuhamasishane, tuwe wengi barabarani ili alafu ukifanya taharuki, unajua watu wengi wanavutiwa na taharuki, hata kama inaumiza. Mtu akiona nyumba inaungua, mimi najua anavutiwa, ni vile tu ajua kama anavutiwa. Unaona? Kwa hiyo tulikuwa tunafanya taharuki, watu wengi wataingia barabarani. Wakiingia barabarani, hata wale waoga watapata ujasiri. Kwa hiyo tuna uwezo wa kuvamia popote bila kuzuiliwa, kwa sababu kwanza wale polisi watakuwa na mambo mawili. Kwanza wanajua kabisa huu muda wote Samia anaondoka. Kwa hiyo watakuwa wanakuja wanakuja kwa kutunafikia yani. Wachache sana wana ujasiri. Kwa hiyo wanakuja huko na dash wanarudi. Kwa sababu wanajua sasa hapa nikiua mara nishangie JW huko ameshanichapa na mimi chuma, so wanakuja na dash, unaona? Lakini sisi huko tunavyoendelea kufanya hamasa, tunaendelea kuwapush, kuwasogeza, kuwafuata na kuingia sehemu kuchukua mafuta, kuchoma, vitu kama hivyo vinasaidia. Kwa hiyo tusirudi nyuma, yani tusirudi nyuma.
Johnson,
Naam sir. Yes sir.
hiyo siku nchi yaani mpaka kufika mchana tutakuwa tayari tumeshaimiliki nchi. Kila kitu kitakuwa ni chetu.
Hivyo. Ndio inatakiwa.
Tukukute sheria yako eti unasema huna mafuta wakati kila siku ulikuwa na mafuta, bodaboda anajipimia hapo. Tukukute wewe mwenye sheria unatuambia huna mafuta. Eiza iungue, eiza tuuzie mafuta au tupe kama mchango wa kutuchangia wapambanaji.
Hiyo ni kitu hamna.
Bila hivyo lipu bubu bomu. Tuna muda kubembeleza kenge
Yaani unataka kusemaje?
Tanzania, Tanzania sio sheri tu, tukukute hata kama umefungua hoteli yako alafu unatuambia hauna chakula, utatuambia ni kwa
sasa hivi.
Hauna chapati.
nini umefungua hoteli.
Umefungua kiduka watu, umefungua kiduka kwanza tukikuta umefungua kiduka hatuli bidhaa zako, maana wengine wanaweza wakafungua makusudi wameweka mikate sumu, hatuli, tunachoma.
Umefungua ya nini?
Tuambieni sasa mjue moja kwa moja, si mnajua kwamba tutanunua au tutachukua twende kula? Hatuvili, tunavichoma. Tukukute umefungua kiduka sasa, tukukute
Mimi jamani naumia tu kwa sababu kwa huku da sina group, sina kundi la watu ambao naweza nikatoka nao. Niko yani najijua mimi mwenyewe. Kwa sababu hata nikipita mtaani mtaani kuna wasojua watu wenyewe tunaogopana, yani mtu ukimwambia akuamini, unaona muhimu hapa anaweza akawa sio mwenzangu ananichora anichukue. Kwa hiyo watu watuambiane. Lakini kama kuna mtu wa da jamani, watu wa da yani tusirudi nyuma, yani sisi ndo sisi hapa da. Sisi ndo sisi hapa da, yani sio polisi, sio sisi ndo sisi. Yani tukiingia barabarani tumeingia.
Yeah, enjoy. Unasikia?
Naomba
Yaani unaona kwa hapa da usitamani kupata mtu wa group. Hapa da ukilianzisha. Yaani ukishalianzisha tu ukishaona moto umewaka umewasha sheli pap, ukawasha jengo la biashara pap likawaka. Oya, nataka nikuhakikishie utaondoka na kijiji kizima. Yaani sio kijiji vijiji.
Ndo nataka sasa yani da tusirudi nyuma, yani da tukianza tumeanza, tunapiga kila mahali moto. Yani moto uwe moto kweli. Yani moto moto.
Mimi mwenyewe niko da. Sihitaji hata msaada wa mtu yote kwamba aje ati sio mimi sihitaji msaada wa mtu yeyote. Yaani najua sasa hapa nikinyanyuka kwa zana zangu ambazo nimeshaziandaa, nitanyanyuka na kijiji kizima. Yaani kuna wendawazimu fulani hivi ambao nimeshawacheki.
C6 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 ukute kuna lijinga limoja unataka kuchoma kitu, eti lijinga lije eti aikiacha, piga bapara shavu atoke meno, piga bapara panga huyo kiba.
Niambie. Oya, mimi nimesema hivi.
C6
Oya, nina kisu.
nilikuwa nataka kusemaje?
Mimi nina kisu.
Nilikuwa nataka kusema Kuhusu swala la Lissu ndo sijaelewa sasa kwamba yani tunamchukua chukuaje Lissu yani, kwa sababu unajua Lissu ukiwania kwenye maandamano kidogo inakuwa potential.
Yaani ngoja nikwambie jambo moja. Maandamano yatakapokuwa yamepamba moto sana, kama jeshi wakizembea bila kuingia kabla ya, kwa sababu kwa jinsi kwa inavyosemekana kwamba kuna uwezekano mkubwa kwamba tunapoingia barabarani pap zikachomwa baadhi ya nyumba na taharuki ikaonekana kwenye nchi, inawezekana jeshi wakaingilia kabla ya vitu kuharibika. Inawezekana jeshi wakaingia haraka barabarani na kuzuia hii hali kwa kushusha bendera ya taifa na kupandisha bendera yao. Isemekanike kwamba jeshi wamechukua nchi, na jeshi wanachokitaka ni kwamba wanataka kwamba raia watakapokuwa wengi, yaani hata kama mkitoka tu pap mkaonekana yani mpo wengi barabarani, basi kuna uwezekaniko mkubwa kwamba wakafanyaje, ikazuiliwa, yani maandamano yasichukue hata masaa machache, masaa mengi. Kwa sababu gani? Kwa sababu mwanajeshi yote atakayeingia kabla ya raia kutoka anaweza akapata kesi mbaya sana kutaka kupindua nchi. Na jaribio la kupindua nchi ya Tanzania huwa mara nyingi linakuwa ni kama lina utata fulani hivi, kwa sababu tumeona kina Kambona, Oscar Kambona wale, tumeona kuna watu fulani hivi walikujaga hapa. Ndio maana mpaka hata Nyerere akasemaga kaskazini hawezi kutoka kiongozi kabisa, kwa sababu kuna watu walishafanyaga mpango kutaka kumuondoa kabisa madarakani kutokana na mazingira ya mkataba alioingia na Mwingereza juu ya nchi taifa hili.
Toa C6.
Lakini tusizungumzie.
C6 kumbushe huyo jamaa, unasikia C6?
C6. Toaki, hebu Toaki awashe mic. Toaki washa mic. Toaki washa mic tukusikie.
Kama huyo amewasha wengine.
Washa mic tukusikie. Kama sio mwenzetu tukublock hapo. Sio unatujazia nafasi hapo.
Tanzania mambo ya kuanza kumuuliza mtu mara mbili mbili tunapoteza muda. Muda wenyewe tumebakiza siku 2 tu.
Unamwambia
Shusha.
Toaki awashe mic. Toaki awashe mic tumsikie maoni yake. Asija kawa ametuzibia tu nafasi hapo.
kama ana chochote tumshushe.
Na mblock. Washa mic moja.
Kama hawezi kuwasha mic aonyeshe namna.
Hamna. Huyu alikuja makusudi kujaza hiyo nafasi hapo.
Haya, mshushe mbloku.
Haya. Endeleeni.
Kwa hivyo no, kwa hiyo kuna majaribio ya kupindua nchi ya Tanzania yamekuwa ni majaribio ambayo yanakuwa watu wengi waga wanafeli kwa sababu nchi kwanza ziko mbili, Zanzibar na huko, alafu kuna swala moja, yani mpaka muungano unauona, mpaka muungano tunaupata huu. Kabla huu muungano kuna vitu fulani vilikuwa vimeshaendelea hapo katikati kumtoa Nyerere. Kwa hiyo mpaka yani asilimia kubwa yani faida kubwa ya muungano ni mambo ya ulinzi haya. Ndio maana unaona kuna marais wawili, kuna rais huko wa bara na kuna rais wa kule Zanzibar. Sasa basi haya maandamano yanaweza yani atakapokuwa yamepamba moto sana yani kwa haraka kubwa sana, jeshi watachukua nchi yao kwa sababu hii ni nchi ambayo ina wawekezaji wengi sana na hawataki kuchukua nchi kwa sasa hivi kwa sababu yani kwa sasa hivi kuna wa Oman na Waarabu wako hapa hapa, na ndio maana ukiangalia msafara wa mama huyu kuna defender hizi, kuna hizi V8 unakuta zimefanana, ziko kama tatu zinatembea naye. Hawa nasikia ni usalama wa Oman, wanamlinda yeye. Kwa sababu gani wanamlinda? Kwa sababu wamewekeza fedha nyingi sana hapa, umeelewa? Na ndio maana ukiangalia hata katika hotuba zake mara nyingi ukimwangalia huyu mama, yani mimi niwaibie siri sasa, yani huyu mama mwenyewe ni remote ya watu fulani. Kwa hivyo hata unaona anavyozungumza na baadhi ya watu wanazungumza, unaweza ukashangaa, mbona kama sio yule Samia ambaye tunamjua sisi, mbona kama hivi, yani sio yeye tena pale. Sio kama mnaelewa kitu kama hicho nikizungumza. Kwa hivyo niseme kwamba hasira mojawapo ya kuweza kututoa nje ni kwa sababu huyu mama tayari yuko chini ya kizuizi, yani kashawekwa chini, yani kashatekwa kabla hata sisi hatujamteka. Kwa nini? Kwa sababu hao Waarabu yani wamesha yani wanatamani kwamba yani wameshamkamata tayari, na ndio maana hata Nchimbi huyu makamu wa rais kwa sasa hivi, kwa tetesi zilizopo za chini chini ni kwamba popote alipo sasa hivi hana uwezo wa kufanya jambo lolote lile. Kama mliwahi kusikia kwamba oh, Nchimbi sijui anataka kumpindua mama sio na yeye, ni kwa sababu hakubaliani na uongozi uliopo madarakani. Sio kama umeelewa?
Hakubaliana nunua. Hakubaliana na uongozi ambao uko madarakani, na ndio maana unakuta mpaka sasa hivi na